So, wakati ukitafakari yote hayo, Rais Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB anayeshughulikia nishati ya Amadou Hott ambaye yupo nchini kwa mazungumzo na wataalam pamoja na viongozi mbalimbali. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hott hapa nchini ikiwa ni utekelezaji wa mazungumzo kati ya Rais Magufuli na Rais wa AFDB Akinwumi Adesina mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo viongozi hao walikubaliana kuongeza ushirikiano kati ya AFDB na Tanzania. Amadou Hott ameelezea kuguswa na dhamira ya Rais Magufuli juu ya kuongeza uzalishaji wa umeme na wenye gharama nafuu kwa ajili ya kufanikisha mipango mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa viwanda, na ameahidi kuwa benki hiyo itahakikisha dhamira hiyo inafanikiwa. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemhakikishia Amadou Hott kuwa Tanzania itatoa ushirikiano wakati wowote itakapohitajika ili kufanikisha dhamira hiyo. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na mwanzilishi na mwenyekiti wa Bharti Enterprises inamiliki kampuni ya simu ya Airtel duniani, Sunil Bharti Mittal, ambapo viongozi hao wamezungumzia utendaji kazi wa kampuni ya simu ya Airtel Tanzania ambayo serikali ya Tanzania inamiliki asilimia 40 ya hisa za kampuni hiyo. Baada ya mazungumzo hayo, Sunil Bharti Mittal ameelezea utayari wake wa kuingiza kampuni ya Airtel Tanzania katika soko la hisa la Dar es Salaam ili Watanzania wapate fursa ya kumiliki kampuni hiyo kwa kununua hisa. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa nchini, Jean Pierre Shampanga Mutamba, Ikulu jijini Dar es Salaam. Oscar Urasa, TBC,